Thank you very much.
Nani?
Unaniita hivyo vipi?
Njoo tuongee. Habari yako? Mambo anasemaje?
Nashukuru Mungu.
Unaendeleaje?
Mimi niko poa.
Poa sana. Unajua kama mimi ndo mwenyekiti wa serikali ya mitaa ya huku kote?
Kwa hiyo ndio nifanyeje?
Taratibu kwanza. Mwenyekiti wa serikali ya mitaa ya huku kote unajua kama ni mimi?
Najua.
Unajua eh? Ulijiandikisha? Ili nataka nijue wananchi wangu wote.
Ndio nilijiandikisha.
Ulijiandikisha? Mbona mimi sikujui?
Unijue mimi?
Ah, sikujui. Ningekuwa nakujua ningekuuliza.
Mimi nakwambia siku mimi nimekuja kujiandikisha pale labda kama ukuwepo bwana.
Mimi ndio mwenyekiti wa
Sawa basi mwenyekiti, mimi naenda zangu uwani jamani.
njoo sikiliza.
Sasa vipi ndugu yangu tunazingana zingana?
Tulia basi nisikilize. Mimi na wewe, mimi sikuiti ili uwe ndugu yangu. Tayari nimeingia kwenye mahusiano ambayo nimeanza kukubali kukupenda. Yaani ulivyopita unapita kila siku nakuona na kupenda.
Una mke?
Sina mke, sina watoto.
Kwa hiyo sasa nifa.
Nakaa pale kwa ile nyumba nakaa peke yangu.
Unakaa peke yako?
Mke ambaye nilikuwa naye alikuwa mnene kama wewe tu, mnene mnene tu Zai. Aka Zoo.
Kwa hiyo sasa mmefanyaje?
Nilimkataa, hawezi michezo yetu ile, hawezi.
Michezo gani haiwezi?
Kitandani akilala kitandani anakoroma tu ni naona tu nikasema haina haja.
Kwa hiyo mimi nikusaidieje?
Wewe yani nataka mimi uwe mke wangu afu nipe mapenzi ya love, mapenzi ya dhati, moyo, mtima. Wewe yani nikupende mpaka nife. Ila nikikuona tu ni mapenzi tu. Yani unanifanya nichanganyike akili. Nitakupa nyumba yangu ile, nakupa na hati yake.
Iwe kweli.
Nyumba yangu sinakupa nyumba tu na hati.
Wewe una mke wewe?
Ah, mi wake wa nini wewe? Vitu hivi vitu ndo vitu vyangu hivi vitu.
Wewe ukaja ukaniponza wewe.
Hivi ndo vitu vyangu hivi. Mafuta mafuta haya.
Wewe kweli? Kweli?
Mimi wanawake wa mimi na mke.
Ulipoishia nataka uanzie hapo kuendelea. Kwa maana nimekusikia kila kitu, yaani kujivulagiza hata haileti picha. Ulipoishia naanzia hapa hapa.
Nani mke
Hapa ulikuwepo, twende kazi.
Endelea kuzungumza. Usi una mke?
Haukuwa unaenda chooni, ulikuwepo hapa.
mke wangu naingia chooni.
Hapana, hapa hapa.
Endelea kuongea.
Endelea kumdanganya.
Wewe si una mke?
Mimi ni mfanyakazi.
Nakojoa mara
Mimi ni mfanyakazi.
hivi walizibua choo.
Endelea kuongea. Una mke?
Walizibwa choo, huyu anahusika nini na choo?
Wewe si una mke?
Mimi
Na huku umefuata nini? Na kati umeniambia unaenda gengeni kununua unga. Hapa wapi? Huku ni wapi we baba? Huku ni wapi?
Hii una haya tu angalia
Yaani unamdanganya mama wa watu bure.
hivi TANESCO waliweka hivi
Wewe TANESCO anakuhusu nini? TANESCO anakuhusu nini? Umeme nyumbani hamna?
maneno umeniambia chungu nzima. Sina mke, mke wangu alikufaga. Sio nini?
Haya, ushaniua na 40 ushaniua.
Huyu nani? Huyu nani? Kwa nini mnatamaa wanaume mnatamaa,
nani wale wageni walikuja nyumbani pale.
Sina, hamna mgeni wala mwenyeji.
usijibaraguze, usijibaraguze. Kwani mnatamaa mliziki na sasa wana kasoro gani dada wa watu eh? Mbona mnene tu kama mimi?
Shetani.
Shetani kama usimsingizie shetani, unamsingizia shetani vipi?
Shetani kakufanyaje wewe?
Nini?
Shetani nani shetani?
Wewe mbona baba, wewe baba ni mbabaifu sana wewe.
Huyu riziki.
Eh?
Eh? Dada watu mbona mzuri tena kupita hata mimi.
Halafu unajua jua alishakuzamia, inamaanisha ni umri umeenda, lakini bado unapenda huyu. Haya, mama watu unamsumbua wa nini?
Dada, dada, nisikize dada. Samahani. Kanieleza maneno chungu mzima hapa.
Nimemsikia.
Mimi nyumba yangu sijui nini, mimi nakupenda, nataka unionyeshe malafu alafu mke wangu hawezi.
Sikiliza, ile nyumba sio ya nyumba yenyewe ya ulisi. Huyu bwana wako kama 7, yeye wa 8, sijui wa 10, anakudanganya tu bure, hana maisha. Mimi mwenyewe nimekosea tu step tulia.
Nyumbani kuna wageni.
Tulia. Nimekosea step dadangu kwenda kuzaa naye, nishazaa na maana nimetulia, lakini hana lolote.
Kaniambia hana mtoto, hata mtoto hana.
Mliona mtoto huyu?
We, yani wewe kaka una ya tena mzee mkubwa utakuja kunidanganya mimi mtu mzima mwenzio.
Ana mtoto, hebu kato. Huyu ana mtoto hapa alipo unavyomuona, na umri wake jua limeshazama, lakini mambo yake bado.
Oh.
Ajifanya yeye mtoto wa 90 kati babu wa miaka ngapi?
Anahangaika basi mimi nakuona. Kwa hiyo sasa unataka kunigombanisha na wewe mwanamke mwenzako?
Mke wangu nakupenda sana.
Umpende nani? Mimi na shida kupana na mwanaume kama yeye mbabaifu.
Yani basi dada kanipita kanisimamisha.
Haupiti na kitu. Kajogoa kila kupapalika inahusu.
Kila saa niko dada mimi nakupenda kila nikikuona. Dada mimi nakupenda.
Kwani wewe okay, wewe unamzidi nini mke wangu?
Ulize wewe ulikuwa unahangaika na mimi kunisemesha semesha unapenda una mke
Dada yangu
Wewe mke wangu.
kwenda huko.
usikauke uzazi, mimi unamjua wala usikauke wapi? Haya. Wa nini unamfuata?
Utakuja ufe mme wangu, mme wake mwanajeshi unajua?
Nachukua
Uchukue nini rudi hapa? Haya sasa nikwambie leo naenda kufungia ndani hautoki. Yaani leo hautoki, utalala mpaka unaingia usiku haya.
mke wangu utakuja kuniua.
Hakuna cha mke wangu leo twende huku.
Mama watoto.
Takuweka ngumi, nakuweka kama ninavyokuwekaga ujue.
Mimi nenda kuchukua unga.
Hakuna.
Nani? Hivi naangalia umeme umekatika.
Wewe ni TANESCO. Wewe ni TANESCO. Sasa nitakutala nje, utalala jikoni leo.
Nisikilize, mimi nakupenda hatari.
Basi kunywa hiyo.
Ah, jamaa nakupenda. Kama mlango unagongwa? Eka msikilize nani anagonga, watu tuna starehe zetu saa hizi. Eka msikilize nani? Ah, watu wengine wakae majumbani mwao bwana.
Nakuja, nakuja.
Haraka basi, hebu kwanza jifunge vizuri. Hebu njoo kwanza. Jifunge vizuri. Unajua tena body ile na hebu jifunge vizuri. Kitu hicho ndio nakupendea mimi.
Bodi.
Alafu yani sitaki ukae muda mrefu, sijui alafu ni nani. Hayo nenda.
Ile hela gym imeisha.
Nenda, mimi kila kitu hela ipo. Nenda kwanza. Msikilize kwanza huyo nani.
Nakuja.
Kiongozi.
Mzee wangu huyu.
Njoo. Wewe nyumbani wake. Nikaona na mimi nisije kinyonge.
Nimekwambia njoo wako nikupe kazi.
Kazi.
Kwa sababu ile kazi pale unanitia juzi ile.
Mlifanyaje?
Alikuja mtoto.
Ala dada.
Hapa si kwangu. Yaani kwa sababu
Umeanza dharau. Umeanza dharau na kuuliza? Eh? Umeanza dharau?
hapana, hapana.
Kiasi kwamba mimi umenileta ndani, unakuja kukaa kuongea na bwaga huko nje.
Hapana, sio mimi.
Mimi ni nani?
Wewe mke wangu.
Hivi unajua kama mimi nakugharamikia kiasi gani? Eh? Unajua mimi kwa nakuhudumia kiasi gani? Unaletea dharau. Hebu shika hii. Umeanza kuleta dharau na kuuliza?
Hapana, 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 hapana.
Hmm? Kwa hiyo umeona vipi?
Huyu mzee wangu.
Familia yako wewe kuanzia ukucha mpaka unywele na kugharamikia mimi, afu unaleta mimi ndani peke yangu. Unakuja kuongea na huyu?
Mtu saligonga mama, mtu saligonga kwenye.
Eh? Mpaka kugoma sawa, sasa ungekuja usingemuingiza ndani. Kiasi kwamba umenichoka eh?
Hapana, sawa.
Dharau nikwambia sitaki. Kwa hiyo sasa utaipata fresh yako. Unanisikia?
Nakusikia.
Utaondoka kwako.
Hapana, usifanye hivyo, usifanye mzee.
Utaondoka kwenu nakwambia. Silete mimi ujinga, nishakwambia kabisa tangu mwanzo nilikwambia.
Mzee. Hapana, wewe nenda bwana mzee, nenda bwana.
Eh?
Unasababisha matatizo.
Nilikwambia tangu mwanzo mimi dharau sipendi.
Huyu ndo mwenye nyumba huyu.
Utakuleta dharau mimi?
Huyu ndo mwenye nyumba yeye.
Vipi baba, mbona unashanga shanga?
Eh?
Ingia ndani. Ingia ndani.
Mzee.
Eh? Tunafanyaje?
We, wapi unaingia?
Eh?
Wapi? Out. Out.
Wewe nenda bwana, utanisababisha matatizo bwana.
Si
Out! Out.
Sikia ngombe, huyu
Mimi ni mwenye nyumba hapa. Na mimi namiliki huyu. Kama alikudanganya hapa ni kwake kakudanganya. Sepa, sepa.
ndio.
Sepa, sepa.
Na ile 10,000 ulisema 10,000?
10,000 ataitoa wapi?
wewe utakuwa tena una akili kweli wewe?
Toka. Wewe unaleta watu ajabu ajabu hapa ndani. Wewe.
Basi basi.
Wewe nitakufumua vibaya sana.
Eh?
Ala.
Usini si nani? Kiongozi. Kiongozi. Kiongozi.
Una shida gani?
Naomba nikuelekeze.
Una shida gani na mimi?
Naomba niseme nicho walichonitia hapa kwako.
Eh? Ushawahi kuvuta hii? Vuta hii.
Nani?
Vuta hapa! Umekuja kufanya nini? Alafu utafune wewe. Alafu wale wako na kukanyaga wewe.
Navuta
Aya, vuta, vuta.
ndio navuta. Nakujua.
Unamjua na mgharamikia kiasi gani wewe?
Nilikuwa sijui.
Eh? Ulikuwa hujui sasa ndio uelewe sasa. Alafu maliza haraka, alafu sepe. Watakuleta habari za ajabu.
Utakuja kuniua.
Sio kwa tutagharamikia sisi. Usione yule kaja mimi namgharamikia mimi.
Mimi niambia tajiri.
Tajiri. Sasa nakwambia nisikilize. Kuanzia wewe hapo na huyo mwenzio huyo nitawafukuza kabisa kama wewe. Unaona alivyojaza na
Sasa nilikuwa naomba niulize tu, niulize. Ili hata kesho niendelee kuvuta tu.
yaani mpaka umalize.
Leo kama amekudanganya sasa hapa umechelewa.
Na familia na watoto wanitegemea.
Kwa hiyo nikusaidie vipi?
Eh?
Nikusaidie nini?
Unanivutia sigara.
Vuta bana, vuta. Oh, tupigia makelele watu tuna starehe zetu. Leo weekend leo.
Mimi sijajua chochote.
Kwa hiyo sasa nikusaidie nini?
Mimi aliniambia kama yeye ni tajiri, ndo mwenye magari na hii nyumba ni ya kwake.
Basi akudanganya. Mimi.